Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu, nashkuruhu wa la nakfuruhu wa nakhla'u wa natruku man yafjuruhu, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu la mathila lahu wa la shabiha lahu la nidda lahu, huwa al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa imamana wa qudwatana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu sayyidana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin. Utukufu wa Islam, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika siku ambazo mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya Jabal Hira ndiyo maskani yake ya mwanzo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutaamal katika maumbile. Tulisomeshwa katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba katika pango lile juu ya jabali lile Jabal Hira aliteremka Jibrilu alayhi salam na aya za mwanzo kumteremkia Bwana Mtume, na kuwa imetangazwa rasmi kwamba Mtume Muhammad ni mjumbe wa Allah na ndiye khatamul anbiyai wa imamur rusul, anabebeshwa na kupewa risala kwa ajili ya umma huu wa mwisho. Lazima kuwe na ujumbe mwanzo wa risala yake na mwisho wa risala yake. Ujumbe wa kwanza ambao anapewa Bwana Mtume una maana kubwa sana katika maisha yetu kama Waislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al insana ma lam ya'lam. Hizi ndio aya za mwanzo zinazomteremkia Bwana Mtume, na huu ndio ujumbe wa kwanza kwa umma huu, na umma huu ni mimi na wewe. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Aya tano hizi zimebeba ujumbe wa amri kwa umma huu kupitia kwa kiongozi wao. Amri yenyewe soma. Muislamu, unafahamu nini katika ujumbe huu? Muislamu unayenisikiliza sasa hivi, Mola wetu anamteremshia mtume wetu wahi, na wahi ni wahi wa kwanza, na amri ni amri ya mwanzo Na risala ni risala ya awali, anaambiwa mtume wetu, na amri akiambiwa mtume wetu ni amri yetu sisi, mpaka kuwe na dalili yenye kuonyesha kwamba amri hii inamuhusu mtume tu, wengine haiwahusu. Lakini khitabuhu linnabii khitabun liummatihi, Mwenyezi Mungu anapomhutubia mtume wake huwa anatuhutubia sisi. Tunaambiwa tusome. Haya, tumesoma, tumjue Mwenyezi Mungu, tena tusome kwa ajili yake. Hicho ndo kitu cha kwanza. Je, umekifanya hiki? Kusoma ndio kitu cha kwanza katika maisha yako yote. Unaambiwa soma kwa sababu mambo yako yote yatakayofungamana na dini yako yatakuwa yanafungamana na kusoma. Ndio mwenye kitabu cha Zubad anasema yule waman bighairi ilmi, na yule ambaye atakuwa mbali na elimu, waman yaku bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, yule atakayekuwa matendo yake anafanya bila ya elimu, amali zake atarudishiwa mwenyewe, hatokubaliwa. Atakayekuwa mambo yake anaenda hivyo hivyo, kichwa mchunga, anakwenda tu hivi hivi kupepesuka, watu wanafanya na yeye yumo, hajui anafanya nini. Kuna mtihani mkubwa hapo. Kwa hiyo mambo yako yote, kuanzia sala yako, kuanzia zaka zako, lazima uwe na elimu navyo, kuanzia saumu yako na hija yako na tauhidi iliyokuwa ni jambo la kwanza katika nguzo, lazima uwe na elimu navyo. Ala alaqali elimu ya kujua unafanya nini, unachokitenda unakielewa. Man yaku bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Elimu ni jambo moja muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Kama hii dunia kungekuwa watu wanaiheshimu sana elimu kuliko watu wote, basi tungekuwa sisi Waislamu. Kama ndani ya hii dunia kungekuwa kuna watu wanaipa kipaumbele jambo, basi ni elimu. Watu hao ungekuwa sisi Waislamu, kwa sababu ndio maneno ya mwanzo kwa Allah, kutoka kwa Allah kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika khutba yetu ya leo tumeona tulisisitize hili kwa umma wetu, kwa sababu mambo mengi tunayoyaona yanakwenda rijojo ni kwa sababu elimu tumeipuuzia. Leo mzazi hashughuliki kabisa na elimu, iwe ya dini iwe ya dunia kama tunavyoita, hashughuliki. Na watoto wetu ukiwapekunyua na kuwatafuta na kuwapekua pekua katika maisha yao, uone kiasi gani cha elimu, utakuta dini ni taabanini. Basi utasema pengine dini hawakuipa kipaumbele, labda dunia, huko dunia ndio hakuna chochote. Sasa wako wapi Waislamu katika dini yao? Ndio hivyo, maana elimu ingelikuwa inatufaa, hii mizozo mizozo ya kuchekesha hii, mambo haya ambayo tunayaona katika misikiti yetu, matatizo tuliokuwa nayo tusingeyakuta. Uchache wa elimu ndio unafanya mambo yote kwenda kombo. Leo utakuta mtu hata kusoma Suratul Fatiha kwa tartili hawezi, lakini huyo huyo anatoa fatwa, anamkufurisha Muislamu mwenzake. Lakini huyo huyo utamsikia eti anamkosoa imamu miongoni mwa aimmatul kibar au alimu min alulama, utamsikia tena bila ya woga, kwa kisingizio eti Huyo ni binadamu. Hii ndio imekuwa anwani ya kuwakosea adabu wanachuoni leo. Kwani shekhe wako ni mtume akosei? Sasa kama yeye si mtume, kwani wewe na wewe ni mtume? Sasa haya ndiyo yaliyotokea kwa natija ya elimu leo kutopewa kipaumbele. Soma Suratul Fatiha vizuri kwanza. Qur'ani ndio kitu cha mwanzo kwa Muislamu. Leo kuna watu Qur'ani hawajui kuisoma, lakini ni mufti wanatoa fatwa. Kuna watu Qur'ani hawaijui kuisoma vizuri, lakini wanawatoa wenzao katika Uislamu. Qur'ani hata kuhifadhi angalau robo ya robo bado, lakini huyu ndio anayekuwa anaambia wengine hawafai kuswalisha au akisalisha asifuatwe. Majanga kama haya yasingekuwa yanatokea isipokuwa ni kwa sababu ya qillatul ilm. Yeye mwenyewe asingewadharau walimu wake na wanachuoni wake, bali aimmatul kibar katika a'lam au tabi'in au sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, kama angelijua sharaf angalau ya elimu. Hebu isikilize sharafu ya elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anatuonyesha kwa indication ya hii aya katika suratu Ali Imran. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilm qaiman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Aya hii ulama wametutafsiria maana yake. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu ameshuhudia. Ameshuhudia nini Mwenyezi Mungu? Kwamba hakuna mola mmoja almutafarridu biuluhiyatihi, ambaye hana mwingine wa pili wake, yuko peke yake katika uungu wake mmoja, hana mwana, hana mke, hana babu, hana bibi, hana mwanzo, hana mwisho. Aliyeshuhudia hivyo kwanza ni yeye mwenyewe Allah. Shahida Allah, ameshuhudia Allah, ni shahidi Allah, anashuhudia nafsi yake kwa nafsi yake, yeye mwenyewe ni shahidi ya yeye mwenyewe. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, shahidi wa kwanza ni yeye. Wal malaikatu, shahidi wa pili wanaoshuhudia hilo ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, nao wanashuhudia kwamba la ilaha illa hu. Alafu kuna shahidi wa tatu, shahidi wa tatu wa ulul ilmi, na wenye elimu, wanazuoni, scholars ambao Mwenyezi Mungu wamemjua kupitia kwa elimu yao, nao ni mashahidi wa ulul ilm. Qaiman bilqisti, anajisimamia mwenyewe Mwenyezi Mungu mambo yake yote kwa uadilifu. La ilaha illa hu, hakuna tena mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, Al-Azizu, mwenye nguvu, Al-Hakim, mwenye hekima katika mambo yake. Ulama wanakuambia undhur rahimakallah kaifa badaa binafsihi thumma thanna bimalaikatihi. Tazama vizuri hii aya, vipi Allah amejianza mwenyewe kisha akawaingiza malaika wake wa pili, thumma thalatha bil ulama, kisha akawaweka grupu ya tatu ni wanachuoni. Wakafa bihadha sharafan wa fadla, wanakuambia hii peke yake tu kwamba na wao wamekuwa included hapa, imewatosha kwamba hii ni fadhila kwao, ni utukufu kwao, ni watu bora, imewatosha wanachuoni kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshuhudia, malaika wake wameshuhudia, na wao wameshuhudia. Mwenyezi Mungu anawapa ubora, anawafadhilisha kwa sababu ya kile walichobeba. Elimu ndiyo inaimpelekea mtu Kufadhilishwa fadhila kama hizo. Lakini tizama vizuri, mmoja katika tabi'in al-kibar, Sayyiduna Hasan al-Basri rahimahullah, aliwahi kusema maneno ya ajabu. Hawa ni katika wanafunzi wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Anasema, yuzanu midadul ulamai yawma alqiyamati bidimai shuhada, wino wa wanachuoni utapimwa siku ya Kiyama sawia na damu za mashahidi. Yuzanu midadul ulama bidami shuhada, wino wa wanachuoni. Maanake wanachuoni wao kazi yao ni kalamu, taalif, tadris, kusomesha, kuandika, kutunga. Ule wino wao ule utapimwa siku ya Kiyama sawia na damu za mashahidi. Shahidi ni nani? Shahidi ni aliyeipigania dini ya Allah akafa shahidi. Zile damu zao zitapimwa na wino wa wanachuoni siku ya Kiyama. Fayarjahu dimau au yarjahu midadu ulama, zile wino za wanachuoni, ule wino wa wanachuoni utashinda damu za mashahidi, utakuwa mzito katika mizani wino wa wanazuoni kuliko damu za mashahidi. Hasanul Basri, midadul ulama bidimai shuhada. Abdullah ibn Mas'ud qari wa ummahu, ana maneno, msikilizeni ili mpate kujua ubora na fadhila ya elimu. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, alaikum bililmi qabla an yurfa, jilazimisheni kuisoma elimu kabla haijafutwa, kabla haijanyanyuliwa, yani kabla haijaondolewa. Elimu itakujaondoshwa hapa duniani. Sasa anasema alaikum, yani jilazimisheni bililmi qabla raf'ihi, kabla haijafutwa. Wa raf'u lilmi mautu ruwatihi, na kufutwa au kuondoshwa kwa elimu ni kufa kwa wanachuoni, wapokezi wake, waandishi wake, wafundishaji wake, waalimu wake. Wakiondoka ndo elimu inafutwa. Ndo katika hadithi wameisoma kutoka kwa Mtume, inna Allaha la yaqbidu ilma intizaan yantazi'uhu minan nas, innama yaqbidu alilma biqabdi alulama. Inna Allaha la yaqbidu ilman intizaan, Mwenyezi Mungu haiondoshi elimu moja kwa moja tu, lakini huifuta elimu kwa kufa wanachuoni. Kila ukisikia mwanachuoni amekufa, elimu inafutwa hiyo kidogo kidogo. Itafika pahali Mtume anasema yattakhidhu nnasu ruusan juhalan, watu watakuwa wakigeuka kushoto kulia, hakuna mwanachuoni, wanaviendea vichwa vilivyojaa ujinga. Fayastaftun, hao ndo wanakwenda kuomba fatwa kwao, na hao nao hawatosema kwamba sisi hatujui, watatoa fatwa. Fayadhilluna wayudhillun, watapotea wenye kutoa fatwa na watapotea wenye kuuliza. Yani muuliza na muulizwaji wote wamepotea, maana wote ni majahil. Itafika zama hizo, Mtume swalla salam asema hivi ndivyo elimu itakavyoondoshwa. Sasa Abdullah ibn Mas'ud anasema taallamu, anasema alaikum bililmi qabla raf'ihi wa raf'u lilmi mautu ruwati, kufutwa kwa elimu ni kufa kwa wapokezi wake. Kisha akaendelea akasema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule Mola ambaye nafsi yangu ameimiliki yeye, la yatamannayanna rijalun matu fi sabilillahi shuhada, na apa siku ya Kiyama watatamani watu ambao wamekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu wakiwa mashahidi, an yab'athahumullahu ulamaa, watatamani angalau wafufuke ni wanazuoni ulama. Wadhalika bima yarau min karamati alulama wa fadlihim. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile daraja na fadhila watakazoziona kwa wanachuoni na ulama. Anamaliza Abdullah bin Mas'ud anasema, kwa hakika hakuna mtu aliyezaliwa ni alim, hakuna mtu aliyezaliwa anajua anasoma. Innamal ilmu bitaallumi, lakini elimu ni kwa kutafuta. Kwa hiyo ilikuwa unaweza kuitafuta ulipokuwa duniani, nafasi ya kwenda kusoma ulikuwa nayo. Imam Ali anasema min almahdi ila lahdi, tena elimu haina mwaka, haina uzee, haina utoto, ni kuanzia katika ulezi mpaka chini ya mwanandani, wewe unasoma tu. Abdullah bin Mas'ud huyo. Lakini angalia hadithi za Bwana Mtume Muhammad ambazo sahaba walizifahamu vizuri kuliko sisi, ndio wakasema maneno haya zilizoeleza ubora wa elimu na fadhila zake, mpaka sisi Waislamu tukafunga masikio yetu tukawa hatuja translate hizo hadithi amaliyan. Mtume anasema man salaka tariqan, yeyote yule atakayekamata njia, yaltamisu fihi ilman, njia hiyo kaikamata kwa sababu anaenda kutafuta elimu, salaka Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu atamuongoza mtu huyo njia ya kwenda peponi. Au katika maneno mengine, Mwenyezi Mungu atamsahilishia mtu huyo njia ya kwenda peponi. Ile njia wewe unakwenda kutafuta elimu, kumbe ndio njia ya kwenda peponi. Angalia hadithi kama man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, ikiwa Mwenyezi Mungu atampendelea mtu kupata kheri, utaona anampa elimu ya dini. Zote hizi ni kukuencourage wewe kwamba soma, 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 katafuta elimu, katafuta elimu, ili upate kuwa katika kiwango cha hali ya juu kwa watu walioboreshwa. Sikilize hii hadithi nyingine, wa innal malaikata latadau ajnihatahum litalibil ilmi ridan bima yasna'u, na hakika malaika hutandaza mbawa zao kwa wale wenye kutoka kwenda kutafuta elimu, kwa sababu ya kupendezwa na kuridhishwa malaika hao na kitendo cha hao watu walioamua kutoka kwenda kusoma. Wale waheshimiwa wanapofika katika nchi walizoalikwa, utasikia kumetandikwa red carpet, au tunaona wanakanyaga juu ya red carpet, heshima yani. Sasa red carpet ya talibul ilm ni ajnihatul malaika, mbawa za malaika, wao wanatandika yani ni kuonyesha kwamba wewe umekuwa mtu muhimu. Kule Uganda mpaka leo kuna baadhi ya culture, wale wafalme wao wanapohudhuria sehemu utaona watu wanadondoka mmoja baada ya mmoja, utafikiria wanadondokea nini? Yani yule mtu anakanyaga juu ya wale watu ndo anakwenda, carpet lake ni wale watu, anakanyaga juu ya huyo huyo mpaka anafika. Mfano huu unautoa kwamba heshima ya yule mtu ni mtu gani yule anayekuja kwao. Sasa malaika wanapotandaza mbawa zako kwa ajili yako wewe, kwa sababu tu umekamata njia kwenda kusoma, bado hujawa ilmu, hujawa alimu hapo, hujawa mwanachuoni, talibul ilm, unaitafuta elimu. Je, ukiwa mwanachuoni watakupembegejea kivipi? Ndio maana katika hadithi nyingine Imamu Tirmidhi katika hadith hasanun sahih anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawatihi wa ardihi hatta an-namlata fi juhriha wal huta fil bahr la yusalluna ala muallimi an-nas al-khair. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake na watu wa mbinguni na watu wa ardhini, mpaka wadudu chungu katika mashimo yao na samaki baharini, wote wanamsalia mwenye kusomesha watu kheri.
Hizi hadithi za Bwana Mtume vipi tunazipokea? Maneno haya vipi yanaanguka katika nyoyo zetu kuhusu mnasaba wa maudhui yetu hii ya fadhila ya elimu kwa Waislamu? Isikilize tena hadithi mara ya pili. Inna Allaha, hakika Allah, wa malaikatahu, si yeye tu na malaika wake. Malaika ni wangapi? Malaika la ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua wanajeshi wa Mola wako idadi yao isipokuwa mwenyewe Allah. Hakuna mtu atakwambia malaika wako bilioni ngapi, trilioni ngapi. Kila siku wanaingia katika Baitul Maamur 70,000 na hawatoki, wakiingia wanaingia wengine mpaka siku ya Kiyama, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sio Allah tu na malaika wake, na sio malaika tu, walio ardhini na walio mbinguni, sio hao tu, mpaka wadudu, sio wadudu, mpaka samaki baharini wanafanyaje? La yusalluna, yusalluna. Swala kwa Mwenyezi Mungu ina maana yake, swala kwa malaika ina maana yake, sala kwa wanadamu ina maana yake, lakini zote ni khair. Wanamsalia, wanamuombea, wanamuombea msamaha, wanambarikia na kumtakia rehma. Nani? Muallimi nnas, msomeshaji, mwalimu wa watu, anayewafundisha watu. Sasa utakuwaje mwalimu kama wewe mwenyewe hukusoma? Sasa kuna watu miongoni mwetu yuallimun kabla an yataallamu, ja'alu anfusahum shuyukha tashayakhu. Kuna watu wamejipa ualimu, utawaona mitandaoni ndo wamejaa kabisa. Kila siku yeye anajirekodi clip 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 clip, na yarete angekuwa anajirekodi yeye, anaambia tu jamani, tusalini salatul fajri, jamani tuwatiini wazee wetu. Lakini anasemaje? Anatataraq katika masala aqaidiya, aqida, masala mazito ambayo ajaza wa aya ulama, fatwa, yufasiq, yubaddi, yunatti. Yeye ndo bingwa kubadilisha watu. Zamani nilikuwa nikisikia baadhi ya watu wanawataja watu hasa kwa majina, fulani fulani mtu wa bid'a, fulani fulani ni fasik, fulani fulani ni kafir. Sasa hivi hichi kikundi cha watu kilichokuwa kikibadilisha watu na kufasikisha watu na kukufurisha watu, wale wale wenyewe kwa wenyewe wanabadilishana na kufasikiana na kufurishana wale wale. Sasa hivi umegeukana kwamba fulani yeye ndo fasik, ni mtu wa bid'a. Sasa hii dunia hii nani basi atakuwa Muislamu wa kweli? Nani huyo Muislamu wa sawa? Nani huyo mtu wa sunna kweli kweli? Kama nyinyi mlikuwa mkikifurisha watu na kubadilisha watu kwamba wale sio watu wa sunna, watu wa sunna ni nyinyi. Mbona sasa hivi tunasikia nyinyi watu wa sunna, nyinyi kwa nyinyi mnaitana watu wa bid'a? Atakuwa na hivi vitu vinatokea vyote kwa sababu ya kutochunga hurmatul ilm na kutojua maana wa maghza na marma unapoingia katika ilmu, na kuwachungia waliopewa hii ilmu hurmatahum wa fadlahum, kama alivyowafadhilisha Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad katika aya tulizozisoma na ahadithi mbalimbali. Ndio maana Umar ibn Abdul Aziz katika maneno yake ya hikma akasema, in istata'ta fakun aliman, ukiweza kuwa mwanachuoni, ukiweza kuwa scholar, kuwa mjuzi. Of course hatuwezi kuwa sote wanachuoni, lakini kuna ile adna, kuna kiwango maalum kwamba si mjinga. Suratul Fatiha yote naijua tafsiri yake, nikiswali najua nasema nini. Khatibu akisema ibara zake hata kwa lugha ya Kiarabu kama hakufasiri nasikia, naelewa. Nimetoa toa ujinga. Anasema ukiweza kuwa mwanachuoni.
Hukuweza kuwa mwanachuoni, fa in lam tastati fakun mutaalliman, kama hukuweza kuwa mwanachuoni basi kuwa mwanafunzi, kuwa katika chini, daraja ya chini ya mwanachuoni. Alim mutaallim, mimi sio mwanachuoni lakini mutaallim, kuwa daraja hiyo. Fa in lam tastati, kama hukuweza kuwa mwanachuoni pia hukuweza kuwa mwanafunzi, fa ahibbahum, wapende, wapende hao, wapende wanachuoni, wapende na talabatul. Fa in lam tastati, pia hukuweza kuwapenda, fala tubghidhum, basi usiwachukie. Umar ibn Abdul Aziz maneno yake ya hikma asema, kun aliman illa famutaalliman wa illa famuhibban wa illa fala tubghidhum. Kama hukuweza kuwa alim, hukuweza kuwa mutaallim, hukuweza kuwapenda, basi usiwachukie. Tunajua kwamba kinyume cha kupenda ni kuchukia, lakini unaweza huwapendi wala huwachukii, usiwachukie. Leo wewe si mwanachuoni wala si mwanafunzi talibul ilm, wala huwapendi na unawachukia. Abu Darda ni sahaba wa Mtume, alikuwa anasema maneno kama haya, alikuwa akisema kun aliman au mutaalliman au muhibban, kuwa mwanachuoni au mwanafunzi au mustami'an. Kun aliman au mutaalliman au mustami'an, anasema kuwa mwanachuoni au kuwa mwanafunzi au kuwa msikilizaji. Wala takun rabi' fatahlik, wala usiwe mtu wa nne fatahlik, utaangamia. Kuwa mwanachuoni, kuwa mwanafunzi au kuwa msikilizaji, usiwe wa nne, utaangamia. Mwingine akaongeza anasema kun aliman au mutaalliman au mustami'an au muhibban wala takun alkhamis fatahlik, kuwa mwanachuoni au mwanafunzi au msikilizaji au mpenzi, lakini usiwe watano, utapotea. Ikhwata al-iman, Sayyiduna Ali alihusia wasia mzuri sana kwa mwanafunzi wake Kumail, akamwambia ya Kumail, alilmu afdalu min almali, ewe Kumail, elimu ni bora hata kuliko mali. Hatusemi kwamba mali sio bora, lakini unapokuja katika comparison ya kukompea ipi inakuja first au ipi umuhimu wake ni mkubwa kuliko nyingine, anasema alilmu afdalu min almali. Hapo sasa elimu inachukua ubora kuliko mali. Akamfafanulia kwa nini anasema maneno hayo, akamwambia lianna alilma yahrusuka wa anta tahrusu almal, kwa sababu elimu inakulinda wewe ukiwa nayo, lakini mali inabidi wewe uilinde. Alilmu yahrusuk wa anta tahrusu almal, wewe unalinda mali, lakini elimu inakulinda wewe. Kwa elimu ni bora. Kisha akampa na sababu nyingine, walilmu hakim walmalu mahkumun alayhi, elimu ndiye hakimu, lakini mali ndiye mhukumiwa. Alilmu hakimun walmalu mahkumun alayhi. Akampa na sababu ya tatu, akamwambia almalu tunkisuhu nafaqa au tankusuhu nafaqa, mali huwa inapungua kwa kutolewa. Walilmu yazku bilinfaq, lakini elimu huwa inazidi kwa kutolewa. Mali ukiitoa kimacho ya dhahir inapungua, ukiwa na laki ukitoa 50 itabaki 50, lakini elimu ukiwa nayo una gain elimu nyingine inazidi, inazidi. Na ndio maana research zinaonyesha wazi, ukishasoma na ukaanza kusomesha unatambua kidogo kidogo, kila siku unajiona mjinga, kwa sababu unaona mambo ambayo ulikuwa huyajui kabla. Ndio maana anasema la yazalu almar'u yata'allam hatta yakuna jahilan, kila mtu siku yote anasoma tu, afika basi mimi sijui chochote. Fa idha qala almar'u ana alim faqad jahil, Ukitaka kujua mwanachuoni mtu anapata elimu ni siku zote aone kwamba hajui, hajui. Afike pahali akishajiona anajua, fahamu kwamba hajui kitu. Lakini ukisikia hajui, ndo anajua huyo. Anasemaje? Mtu anasoma siku zote, anasoma siku zote, anasoma siku zote, akiulizwa anasema bado sijajua kitu. Lakini akija akiulizwa vipi, hasa hapa alipofika basi. Anasema ukishamwona anasema mtu mimi ni mwanachuoni nishajua sasa, i'lam annahu qad jahil. Sasa amefika pahala hajui. Sasa na elimu ina miko yake, ina mazingira yake, ina hali zake. Taban elimu ni kitu kikubwa sana. Ndio maana wenye hekima wametuletea mambo mengi yanayotubagulia na kutufafanulia hayo. Elimu tu. Hajjaj ibn Yusuf alikuwa mtu, wanachuoni wa history wamempa majina mbalimbali. Mmoja anasema Al-Faris, Al-Shair, Al-Dhalim, Al-Madhlum. Katika history amempa majina yote, anasema Al-Faris, yani mtu shujaa, Hajjaj ibn Yusuf. Al-Shair, mshairi, alikuwa hodari katika fasaha. Al-Dhalim, mtu dhalim. Al-Madhlum, pia alikuwa madhlum, yani kuna mambo mengine mazuri alikuwa nayo, lakini watu huwa hawayataji. Alihifadhi Qur'an akiwa na umri mdogo sana, alikuwa mwalimu wa kusomesha Qur'an. Ukisoma historia yake utakuta balaa nyingi zimo, lakini kuna mambo mengine katika mambo mazuri aliyokuwa nayo aliyoyatenda, ndio maana wanasema al-madhlum. Lakini of course ukija ukifanya mambo makubwa, hata zile sifa nzuri na mambo mazuri yote yanafutika. Sio mchezo kumuua Abdullah ibn Zubair, mwana wa Asma binti Abi Bakr, mwana wa Zubair ibn al-Awwam, aliyemuua ni Hajjaj ibn Yusuf. Said ibn Jubair katika fuqaha wa Maka wa Madina, na watu wengine wengi. Khutba yake maarufu inasomwa katika history, inaonyesha namna gani alikuwa mbabe. Anasema mali ara ruusan qad aina'at wa hana qitafuha. Anasema ara ruusan qad aina'at wa hana qitafuha wa ana sahibuha. Anasema naona vichwa vimeshaiva, imefika wakati wa kuvichuma na mimi ndo mchumaji mwenyewe. Aliwahi kusema katika khutba yake refu, lakini passage nini, nukta hii, paragraph hii wanachuoni wameiweka kuonyesha hii khutba yake ilivyokuwa ndani yake na ubabe na uzito na ukali. Anasema ara ruusan qad aina'at, naona vichwa vimeiva, yani vichwa kavifananisha na machungwa au maembe vile, anasema vimeshaiva. Qad hana qitafuha, na wakati wa kuvichuma umefika. Wa ana sahibuha, na mchumaji ndo mimi. Huyu kuna siku aliwakamata vijana usiku, na ukikamatwa na Hajjaj ndio tena uombe swala yako ya mwisho upige shahada. Akamuuliza mmoja katika vijana, wewe ni mtoto wa nani? Yule kijana alikuwa msomi, akamwambia Hajjaji, mimi babangu ni yule ambaye vichwa vya watu vimetetemeka na kuzugazuga mbele yao, yani khada'at ru'usuhum, khada'at ru'usuhum amama. Baba yangu vichwa vya watu vilikuwa viko chini yake, yeye anavikontroli anavyotaka. Hajjaji akaogopa, asema huyu ni mtoto wa mheshimiwa, huyu ni mtoto wa kigogo. Anasema vichwa vya watu vimedhalilika mbele ya baba yangu. Akamuuliza mwingine, wewe? Anasema mimi migongo yao watu wote imedhalilika kwa baba yangu. Kila mmoja akatoa namna ya falsafa yake ilivyotoa. Akaogopa Hajjaji kusema, kawafungieni pahali nileteni kesho. Wakafungiwa wale vijana, kesho akaletwa. Akaletwa mmoja mmoja, wewe uliosema babako vichwa vya watu vimekhudhui na kunyenyekea mbele yako, hebu nieleze vizuri babako ni nani? Akamwambia babangu mimi ni kinyozi.
Hajjaji akacheka akasema, angalia walivyonidanganya hawa. Mwingine akasema, wewe sema babangu mimi kazi yake kupiga watu cupping, yani kufanya watu hijama. Akasema mimi nimelala na hofu nikijua wala watoto waheshimiwa, kumbe huyu babake kinyozi, huyu babake hajama. Akasema nendeni zenu, kilichowaokoa ni ujuzi wenu wa kusema, ni elimu yenu. Ndio maneno yale yakarekodiwa katika historia, yasikilize vizuri. Alisema kunibna man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi innal fata man yaqulu ha ana dha laysa alfata man yaqulu kana abi. Anasema kuwa mtoto wa mzee yoyote, kunibna man shi'ta, kuwa wa mtoto wa mtu yoyote, haijalishi wewe ni mtoto wa nani, kuwa wa mtoto wa baba yoyote, kunibna man shi'ta, lakini iktasib adaban, muhimu uwe na adabu. Ukiwa mtoto wa mheshimiwa huna adabu, huwezi kuwa mheshimiwa kama babako. Ukiwa mtoto wa rais, ukiwa mtoto wa waziri, ukiwa mtoto wa shekhe, ukiwa mtoto wa imamu, uwe mtoto wa yeyote, haukufai ubaba wa baba yako na cheo chake. Kitakachokufaa ni wewe. Ndio hajasema kunibna manshit waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi. Kitakachokufaa wewe ni zile sifa, namna watu wanavyokusifu wewe na yale mazingira yanayoonekana kwako wewe. Hiyo ndio inakuwa inakutambulisha wewe identity, nini, shakhsia yako. Shakhsia yako wewe ni nani? Anasemaje? Innal fata man yaqulu ha ana dha, mtoto ni yule mwenye kusema mimi hapa. Laisa alfata man yaqulu kana abi, mtoto sio yule anasema mi babangu ndio alikuwa mufti, babangu ndio alikuwa shekhe wa msikiti huu, babangu ndio alikuwa yeye ndio baba ameshapita ya kwake. Wewe tunataka wewe ni nani? Usijifakhirishe kwa cheo cha baba yako, usijielezee kwamba ukataka watu wakuheshimu eti kwa sababu tu baba yako alikuwa nani. Baba yako yake ameshapita. Sasa tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Huo ni umma umeshapita, wanayo ya kwao walioyatenda na nyinyi mna yenu. Wacha mambo ya baba baba. Nasema nendeni, wallahi kama si elimu mlionipa na fadhila zilizotokana na maneno yenu ya adab, vichwa vyenu ngevikata nyote, lakini elimu yenu imewatetea. Ikhwatal iman, nachotaka kusema, elimu ni kitu muhimu sana kwa umma wetu wa Kiislamu, na pahala tulipofeli sisi na wazee wetu ni katika elimu, lakini hatujachelewa bado. Ndio Mtume Imam Ali anamwambia Kumail, elimu ukiitoa siku zote inaendelea kukua. Imamu wetu Shafi'i aliwahi kusema naye katika maneno ya ku encourage watu kuwa na elimu, anasema ilmi ma'i ainama wajjahtu yatba'uni, elimu nayo. Alipoambiwa kuhusu habari ya mali, pesa na elimu, akasema elimu ni bora kuliko hela. Kwa sababu gani? Anasema elimu ninatembea nayo pahala popote ninapokwenda. Ilmi ma'i ainama yammamtu yatba'uni, kote ninakokwenda inanifuata. Qalbi lahu wi'a'u la batna sanduqi, chombo nilichohifadhia elimu yangu ni moyo, sio ile mali ninayoiweka sandukuni. In kuntu fil baiti kana alilmu fihi ma'i, anasema mkiniona nyumbani siku yoyote, tambueni kwamba niko pale, siko peke yangu, niko pamoja na elimu yangu. Au kuntu fi suqi kana alilmu fi suq, lakini mkiniona siko nyumbani, niko marikiti, tambueni kwamba Shafi'i yule yuko marikiti na pale yuko na nini? Na elimu yake. Hela ziko nyumbani au ziko benki, mpaka uhangaike kwenda kuzitafuta, mpaka uzitafute, mpaka uzihifadhi, mpaka na mara nyingine huwa zinakuua, lakini unakufa na elimu yako. Sanduku lake ni moyo. Tutafuteni elimu tupate kuwa juu. Allah anasemaje? Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wako sawa wanaojua na wasiojua? Kisha akasema tena fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, Waulizeni wanaojua kama hamujui. Kaonyesha njia ya watu wote kufaulu ni kwenda kuwauliza wanachuoni wao wanaojua. Kisha akasema tena, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wenye kumwogopa na kumcha Allah katika waja wake ni wenye elimu. Tutasema mangapi kuhusu ubora wa watu wenye elimu? Mwenyezi Mungu atujalie min alulamai haqqan. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummah adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhammah, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimmah, khususan minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada, wa min al-ihanati ila al-karama, wa min adh-dhulli ila al-'izz, wa min as-sakhati ila ar-ridha, wa min an-nari ila al-janna, wa min al-faqri ila al-ghina, wa min al-isa'ati ila al-ihsan, wa min anwa'i ash-shururi ila anwa'i al-khairati kulliha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum wad'uuhu yastajib lakum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.